Na Namungo na Simba, mchezo ule uliutazama?
Nilitazama dakika ya kwanza mpaka ya mwisho.
Okay.
Mchezo ule bana ulikuwa ni mgumu kwa sababu ukiangalia mara nyingi raundi ya pili kwenye mashindano haya ya NBC huwa inakuwa ni ngumu kwa sababu kila mmoja unakuta amejipanga. Kuna ambao unakuta wako wanakimbia ili wasishuke daraja, kuna ambao unakuta wanakimbia ili wamalize kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo kiufupi ule mchezo ulikuwa ni mgumu, lakini pamoja na ugumu ule sisi tuliwawini. Kwanza namba moja, kama nilivyokwisha kukuambia kwamba raundi ya pili kwenye ligi mara nyingi huwa ni ngumu, na ukiachana na ugumu ule, sisi tulicheza na mentality zao. Ni watu ambao waliingia mle wakiwa hawana pressure, lakini baadaye wakapata pressure kwa aina ya timu ambayo wako wanacheza nayo ambao ni Simba Sports Club. Simba Sports Club ni timu ambayo ni kubwa, hilo kwanza lenyewe ulifahamu, ni timu ambayo ni giant hapa Tanzania, lakini pia na ukanda wa Afrika Mashariki mpaka kati. Umeona? Kwa hiyo jana wale jamaa walipanic. Baada ya kupaniki, na ndio maana sisi tukapata matokeo. Tulitumia faida ya kupaniki kwao. Au ukiangalia penalty ya kwanza ilikuwa ni ya Shomari Kapombe, alivutwa. Ni clear penalty. Umeona? Ukija kwenye penalty ya pili ambayo alikoswa Ateba, ile penalty ilikuwa ya aje?
Ateba alikuwa na mpira akavizwa kwa nyuma.
Yes, Ateba alikuwa na mpira akavizwa kwa nyuma. Yaani ni clear penalty. Na penalty ya tatu Shomari Kapombe imepigwa cross kutoka kwa Zimbwe, si ndio? Imevuka. Ameacha kucheza mpira kabla hujadunda, ameuruhusu mpira udunde, tayari Shomari Kapombe yuko on position. Ameupitia na kifua, amepigwa buti. Kwa sidhani labda kwa wachambuzi ambao labda hawalijui soka na kale ka utamaduni wanakosema kwamba Simba na Yanga huwa tunapata advantage kupitia marefa, kwa namna moja au nyingine ni sahihi, kulingana na aina ya timu tunazocheza nazo. Kwanza namba moja unakuta timu zenyewe ni dhaifu, ukiachana tu pia na udhaifu, role model wa timu za hapa Tanzania, role model wao huwa ni Simba na Yanga. Lakini hatuko tunaizungumzia Yanga, tuko kwenye Simba. Kwa kiufupi, jana sisi tulitumia advantage ya wao kupaniki, tukapata matokeo. Hapana, sidhani. Ingelikuwa ni familia, sidhani kama wange panic vile. Unajua mtu akisha panic kumrudisha nyuma huwa ni kazi. Na mtu damu kisha chemka, huwezi ukaniambia kwamba labda eti tumetumia kama kale ka advantage kwamba ni wenzetu. Hapana. Sisi pale hakuna mwekezaji wa Simba ambaye amewekeza pale kwenye ile timu. Wana mwekezaji wao. Kwa hiyo sisi hatuna partner na timu yoyote, bali tuko sisi wenyewe Simba kama Simba. Tunasimama sisi kama nini? Kama Simba, na ndio maana tunafanya vizuri. Mpaka muda huu watu wanahaha, watu wanaosambaza hayo maneno ni wa nyuma mwiko, lakini sio kwa mtu ambaye anajua football. Simba ni timu ambayo tunajipambania sisi kama sisi, hatutegemei pointi za kupewa. Kwanza game plan ya mwalimu kwenye game lile la Namungo ilitiki. Au kama kwa sababu ukiangalia kuna namna alivyofanya rotation, uliwaona wachezaji akina Duchu ni wachezaji ambao walikuwa hawachezi kabisa, lakini jana walipata nafasi. Baada tu ya kupata matokeo alitoa wale wote key players ambao tunategemea kucheza nao hiyo Jumatatu na Azam. Ukiangalia wale jamaa walikuwa wamesha panic, walikuwa wanacheza faulo nyingi. Ukiangalia kwa mfano jana ile Dani Amo alikuwa na njano pale, mpira umeshatoka, umeshatolewa nje, refa ameshaliza filimbi, ila akaenda akacheza faulo. Ile pale ilikuwa ni kadi nyekundu, lakini ile yote ilikuwa ni kwenye kufanyaje, na maana alikuwa anamtengenezea majeruhi mchezaji wetu. Umeona? Kwa hiyo kitu alichokifanya mwalimu ni kutoa wale wachezaji ambao ni key players kwa ajili ya kuwaweka au kuwatengenezea mazingira ya kwenda kucheza juma ngapi hiyo, Jumatatu na Azam. Kwa hiyo kiufupi Azam timu yangu ile tu lazima nimle mapema sana. Pointi tatu siwezi nikaziangusha kwa Azam. Kwanza mpaka muda huu sidhani kama ataangusha pointi tatu. Hilo ni jambo ambalo halipo kabisa. Siku zote alipangalo Mwenyezi Mungu huwa hakuna wa kulipangua. Wale mabwana hawakupata ajali makusudi, ilikuwa ni kudura za Mwenyezi Mungu. Kwa maana hiyo sasa sisi hatuwezi tukapata pressure yoyote, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba yani mpaka muda tunajua kwamba lolote lipo, pointi tatu ziko pale zimetusubiria, ni swala la muda tu basi hivyo. Ukishaona hivi unaona tuko tunaendelea kutafuna mayai, na maana tuko tunamtafuta kuku. Kwa hiyo sisi malengo yetu ni kumla kuku. Kuku ni nani? Mwenzetu Juma Mwiko huyo tunamalizana naye tarehe 8 hiyo, inshallah atakufa nyingi. Mtani bana kwanza anacheza na yani ana timu nyingi ambazo ni dada zake, yeye ni kaka. Kwa hiyo ushindi wake huwa ni anajitengenezea, akiamua kwamba ashinde 10 anashinda 10 kwa sababu ya aina ya timu ambazo anazocheza nazo. Mwekezaji ni huyu ni mmoja, lakini pia ukiachana na hilo kuna defense line mbovu sijawahi kuona, kwa sababu kila mechi lazima aruhusu magoli. Umeona? Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa na ujasiri mimi nilionao ni kwa sababu ya aina ya kikosi nilicho nacho. Ukiangalia tu hata hivi leo mpaka mdogo wa Ahmed Ally na CEO wetu madam wako Katari, wako kwenye draw.
Umeona eh? Kwa hiyo mimi ujasiri nilionao ni kwamba timu yangu ni bora kuanzia kwenye defensive line, kuanzia kwa goalkeeper mpaka kwenye defense, ukija midfielders mpaka washambuliaji, sina wasiwasi. Kuna Mpanzu pale blaza, wewe uogopi? Wewe mpaka muda huu mjui bingwa ni nani? Bingwa mpaka muda huu ni Simba, kwa sababu mimi nimeshajihakikisha nina 100% za ushindi wa tarehe 8. Na 100% za ushindi wa tarehe 8. Kwa maana hiyo mimi mpaka muda huu kabisa nimeshamaliza tu, nimesubiri muda ufike nimnyonyoe mtani basi kwa ajili ya natangazia ubingwa mbele ya mtani, kwa sababu sina mwingine tena ambaye ni mpinzani.
Unajihakikisha kwamba hakuna ambaye anaweza kuvuta shati nyuma?
Yupo kunivuta shati nyuma nani?
Yanaweza akatokea kama ya Fountain Gate.
Hapana. Hamna. Kiufupi tu ni kwamba mbinu ya mwalimu na mentality ya wachezaji ni ubingwa. Yaani maana wao akili yao mpaka muda huu inachokiwaza ni ubingwa. Kwa hiyo sidhani kama kuna mtu ambaye anaweza kanivuta shati nyuma. Hayupo. Hayupo. Mchezo utakuwa ni tough. Mchezo kwanza utakuwa ni mgumu. Ukumbuke ya kwamba Mashujaa haijawekezwa na GSM. Ule pale mchezo utakuwa ni amewekeza GSM. Basi kama amewekeza GSM huo mchezo naona ni laini, kwa sababu mpaka muda huu anatoka kule anajua kabisa kwamba tunaenda kuchukua pointi 3 kwa dada zetu. Full stop.
Kwa hiyo timu yoyote inayodhaminiwa na GSM Young Africans anaenda kuchukua tu pointi 3.
Yeah, iko hivyo. Yaani kama sasa mdhamini ni mmoja na anajua kabisa kwamba akipoteza pale basi ndio mbio za ubingwa zinakuwa zimeishia hapo, japo mpaka muda anajua kabisa kwamba mbio za ubingwa zimeshaisha. Kwa maana hiyo sasa kitu kinachofanyika tu mpaka muda huu ni ile wanaita kwamba hitimisho. Yale pale ni mazoezi, sio mechi tena. Ni mazoezi brother.
Okay, kuna vita ya golikipa bora. Hapa tuna Kamara ambaye ana 15 sasa na Diarra ambaye ana takriban kama 8 hivi. Mbio za ugolikipa bora unazionaje kwa msimu huu?
Msimu huu Kamara tu apewe mapema. Kama labda bado hawajatengeneza zile tuzo zao ya Kamara wangetengeneza tu mapema upesi tu akawa anamkabidhi, kwa sababu ukiangalia defensive line ya mpinzani wake ni mbovu. Goalkeeper mwenyewe ni mbovu. Aina ya magoli anayofungwa ni magoli ambayo ni ya aibu. Umeona? Kwa maana hiyo ufungaji nani goalkeeper bora tayari ni Musa Pin Kamara. Yaani hiyo haina upinzani.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Tuendelee kuisupport Simba pale ilipo. Basi kwa wale ambao wako karibu na mazingira yale wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuisupport timu yao. Hivyo.
Shukrani sana.
Tuko pamoja kaka.
Asante. Mesha hiyo hamna kumaliza wala nini.